Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Niwape shara washikaji. Mwalimu Abdalla Abduli anasema anafuatilia sana, lakini familia ya Shabani Kinyerezi Tabata, yes, Dar es Salaam, lakini na mshikaji mmoja anaitwa Legando vile vile anatufuatilia sana, tuko nao pamoja sana hao. Wanaandika message kwenye WhatsApp ambao unaiona, lakini wengine wananicheki kwenye Instagram yangu Khalid Ali Gangana. Nashukuru sana kwa support ambayo unaendelea kutupa Nipe Tano. Yes, tunaye hapa dada wa Kijapani ambaye sasa hivi ameweza kuwa mbongo hivi, amekuwa Mswahili, Yuka Matsura. Karibu sana Yuka, uko vizuri kabisa?
Asante. Niko vizuri kabisa.
Joy Baker, si ndio? We bake joy.
Joy Bakery. Yeah.
Huyu anafanya shughuli za kuoka mikate, ndiyo ndo shughuli yake ambayo yupo hapa mjini, lakini vile vile niliambiwa umekuja Tanzania kwa ajili ya kusoma.
Ndiyo.
Ni kweli eh? Kwa mpaka sasa hivi unasoma?
Hapana, nimeshamaliza.
Ulishamaliza? Ulikuja kusomea nini na ulisoma wapi?
Lugha ya Kiswahili.
Ah, ulisoma lugha ya Kiswahili. Okay.
Ndio masomo yangu.
Umetoka Japani kwa ajili ya kuja kusoma lugha ya Kiswahili.
Ndiyo.
Umesoma miaka mingapi?
Kwetu Japani kama miaka 2 baada ya hapo nimepata nafasi ya nani kuja kusoma lugha ya Kiswahili chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Huko.
Ilikuwa ni mwaka 2013.
Okay. Kwa hiyo ulianzia kusoma Japan.
Ndiyo. Kwa hiyo kwa jumla itakuwa kama miaka 3 na kadhaa ya.
Huku ulisoma mwaka mmoja?
Ndiyo.
Mwaka mmoja. Kule ulisoma miaka miwili. Kwa hiyo miaka mitatu. Kwa hiyo hapo umepata nini, cheti level gani elimu? Degree, diploma ama ni nini?
Nilisomea huku kama mwaka mmoja tu, kwa hiyo sijapata chochote.
Ah, kwa hiyo kwa ajili ya uelewa zaidi. Lakini umepewa certificate kwamba ulisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Hapana, haitoi.
Sasa kwa nini hawajakupa certificate?
Sijui, labda tu.
Lazima uonyeshe mimi nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam Kiswahili. Watu watajuaje?
Ni kweli. Wakisikiliza tu Kiswahili changu wanaelewa.
Pamoja na hivyo kuna sifa unasema umesomea wapi?
Ni kweli, ila hawatoi kweli.
Sifa nyingine ni cheti. Basi uende ukaambie bana, nipeni hata cheti hivi kwa ajili ya kutambulisha.
Sawa, ni muombe.
Yes, ni kitu kizuri sana hiyo. Na kwa nini umeamua kusoma Kiswahili?
Kwa nini? Nilipokuwa mwanafunzi wa sekondari kwetu Japani, masomo ambayo yalivutia sana kwa mimi ilikuwa ni historia ya Afrika.
Ndio. Aha. Okay.
Kwa hiyo nilipochagua kozi ya nani chuo, ndo nilitafuta nani ya masomo ya, nani ambayo yanahusika Afrika, ndo nilikuta lugha ya Kiswahili.
Ukapenda ukasema ngoja nitambae nayo hii. Na kozi nyingine wewe ni mtaalamu wa nini ukiacha mbali kujua lugha hiyo ya Kiswahili?
Labda historia ya Afrika.
Historia ya Afrika. Okay, unajua vizuri historia ya Afrika.
Nisiseme hivyo. Sijui sana labda.
Lakini unajua baadhi ya mataifa Afrika na historia zao. Tanzania historia yake kubwa ambayo unapenda ni nini? Kitu gani unaweza ukaelezea kwa taifa la Tanzania?
Nampenda nani wa baba wa taifa.
Baba Taifa, Mwalimu Nyerere. Umejua shughuli zake alizokuwa anazifanya?
Jana ni kuwekea ni Kiswahili cha kwanza. Niseme
Sema kingine.
ni nini? Uhuru.
Uhuru eh? Wa ukombozi wa kutoka kwa koloni eh?
Ameleta uhuru.
Okay. Safi sana hiyo. Lakini kila mgeni ambaye anakuja hapa nyumbani huwa na jina la Kiswahili huwa anapewa la utamaduni hivi. Wewe ulipewa jina gani?
Naitwa Kobe.
Kube.
Kobe.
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 I say.
Ni nyama, mnyama.
Mnyama fulani hivi. Nani amekupa jina la Kobe? Ama wewe mwenyewe ulipenda?
Rafiki yangu wanani nilipokuwa chuo.
Akamwambia wewe Kobe. Akamwambia ukae Kobe.
Si jina nzuri.
Huyo mwamba jamani, mtu anaitwa Kobe. Yaani umeshindwa kumtafutia jina jingine lolote, ukamwambia bwana Yuka, wewe kaa Kobe. Wewe upewe jina la Kobe.
Yaani kipindi nilichoanza kusoma chuo cha Mlimani, kila siku nilijaribu nani kukimbia ili
Yes. Usio unaumwa umwa, usinenepe.
nisinenepe sana. Yeah. Ndio. Kwa hiyo nilijaribu kukimbia kila siku. Ndo nani rafiki yangu aliniangalia, hapo, mbona unakimbia iwe slow sana, taratibu sana, ongeze spidi.
Kama Kobe. Ah, unaenda kama Kobe.
Ndio.
Kwa hiyo ulikuwa unakimbia kidogo kidogo taratibu yani hivi.
Pole pole. Ndio.
Kwa hiyo jamaa akakwambia wewe ni Kobe.
Ndio maana. Sio sungura.
Sungura ni mjanja.
Eh, sio.
Sawa. Kwa biashara yako ndio hiyo mikate.
Eh, ndio.
Unaoka mikate.
Eh,
Kwa hiyo sasa hivi unaishi Tanzania.
eh.
Japani hautaweza kwenda kufanya shughuli zako kule tena.
Ah, ndio. Ah, yani
Ndio sio?
naweza kuoka mikate hata Japani, ila lengo langu ni sio nani kuoka mikate tu.
Mm. Mm. Mm.
Yani lengo kubwa kwa mimi ni ilikuwa ni kuwaajiri wa watu wa vijana.
Mm. Ah, waziri wa vijana.
Kwa hiyo
Kwa ukiwa kule Japan uwe waziri as kiongozi wa serikalini au mwongozaji tu vijana kwenye jamii ambayo utakuwa umeishi.
ehe. Ah, ni sio kama hivyo, ila labda nieleze nilianza vipi.
Mm.
Nilipokuwa mwanafunzi wa chuo nilifanya kazi na nani wa NGO fulani hiyo ambayo ilisaidia wa vijana ambao wanakaa tu barabarani.
Ndio. Mhm. Mm.
Yani tulijaribu nani kuwasaidia nani kuwapa elimu ni namna ya kuhesabu na pia nani kuandika halafu kusoma herufi.
Ndio.
Kipindi hicho yani nilianza kufikiria labda nani nikianza kufanya biashara mwenyewe naweza kuajiri moja kwa moja wa vijana.
Vijana. Mm. Mm.
Kwa hiyo hata kama nani tukiendelea nani kuwapa elimu kila siku ni tayari nani wamesha kuwa sio wameshafanikia, ila yani kama wanakaa tu barabarani, yani wanaendelea kuombaomba bado.
Yes. Wameshafanikiwa. Mm. Kwa hiyo watoke kwenye kuombaomba wawe na shughuli zao.
Eh,
Kwa hiyo unataka kama unawasaidia vijana.
ndio.
Okay, ambao wapo tu, ambao hawana shughuli au wanaombaomba.
Mm, mm, eh,
Baadaye unatarajia kuwa na kiwanda kikubwa.
baadaye ndio.
Mm. Hapa hapa Tanzania na uajiri watu wengi.
Eh, eh, ndo lengo langu.
Safi. Hiyo ni kitu kizuri sana. Unajua kuandika Kiswahili pia
Kiasi.
kiasi.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi una vijana wangapi kwenye hiyo bakery yako?
Sasa hivi wanne tu, sisi wanne tu.
Mm.
Mm.
Na mikate ambayo mnazalisha mnauza wapi?
Eneo la Masaki na Mikocheni, ila baadaye nataka nani kusambaza na sehemu nyingine pia.
Sehemu nyingine, ikiwezekana nchi nzima.
Mm. Eh.
Okay. Unatengeneza mikate ya nini?
Eh. Mikate ya white bread. Naweza kuonyesha labda.
Yes, unaonyeshe ya ngano.
Ndio.
Aha, na unaita white.
Mm. Ndio, premium white bread.
Okay.
Mm.
Wewe pia wewe ulijifundisha wapi kwanza kabla hujafundisha wenzako? Mikate ulifundisha wapi? Japan kutengeneza?
Ndio, Japani.
Mhm.
Mm.
Na ni ya ngano tu peke yake ama kuna mikate mingine tengeneza?
Ah, sio, tunachanganya vitu vingine pia kama maji, alafu sukari, chumvi, yani kama kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kuna mikate mingine wanatengeneza ya mchele, mahindi, haufikiri hiyo nayo?
Ehe, ehe.
Tengeneza aina nyingine ya mikate?
Ah, hapana. Mm.
Mm. Shilingi ngapi unauza mkate wako?
Ni kuanzia 2,000 ila inategemea nani sehemu nani kama supermarket.
Mm. Mm.
Eh,
Au unapeleka supermarket eh?
ndio.
Ndo za Masaki na wapi sasa na Mikocheni?
Eh,
Na watu wananunua mikate yako?
eh, ndio.
Wananunua? Ni mizuri.
Natumaini wanapenda.
Okay, unatumaini wanapenda kama wanapenda.
Eh, eh.
Aha. Wateja wako sasa ni wakina nani sana sana?
Mm.
Wateja wako ndio watu wa aina gani?
Eh,
Watoto, watu wazima ambao okay.
wa wazima. Nakuwa nani kwa chai.
Na chai eh?
Eh, eh.
Kwa chai. Wewe unaweza kupika chai?
Yani kama chai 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 Tanzania.
Mm, mm, mm.
Ah, sijui sana.
Nani anakupikia chai wewe?
Mimi sinywi chai.
Wewe unakunywa nini? Uji?
Mimi sinywi uji pia.
Unakunywa nini sasa?
Siku hizi maji tu.
Maji.
Eh,
Asubuhi ukiamka unakunywa maji peke yake?
ndio.
Na mchana unapenda chakula gani wewe kula?
Mchana ugali.
Mm. Ugali.
Eh, sijui.
Unaweza kupika? Nani anakupikia ugali?
Sijui namna ya kupika. Inachukua yani nguvu sana. Mimi siwezi.
Ni mgumu, lakini unakula.
Ndio.
Niliona hapa watu walikupikia ugali mmoja mkubwa sana huo.
Uh-huh.
Umeona hii picha hii?
Eh! Hey! Kumbe ulichukua kutoka wapi? Ya Instagram.
Nimechukua kutoka wapi? Kwenye Instagram yako wewe.
Aya, nzuri.
Na wewe ulipiga ugali ulimaliza huo. Bonge moja la nguna, alafu ilikuwa ni dona.
Ni kweli.
Ulimaliza huu ugali?
Yani hiyo ni sio ya cha kwangu. Yani wasikazi wangu walimaliza. Mimi siwezi.
Rafiki zako walimaliza? Okay.
Ndio.
Da, lakini wewe unapenda sana eh?
Yani kila siku waliniwekea nani sahani nyingine ndogo sana.
Okay, sawa sawa.
Kwa sababu nashindwa kila siku.
Niliona kusema zungu, angalia picha mbili ya pili utaona na sahani nyingine. Na mboga gani unapenda wewe?
Mboga. Mboga. Kila siku wanachanganya na nini na nyanya na nani hoho.
Pilipili hoho.
Pilipili hoho.
Yes.
Ndio.
Hiyo unapenda sana. Maharage vipi?
Maharage? Hawapiki sana, labda inachukua muda sana kwa sababu.
Maharage, chochea maharage. Maharage maji mara mbili. Maharage, maneno ya maharage. Ulishawahi kuvimbiwa?
Kubimbiwa? Maana?
Tumbo kujaa na chakula ambacho hakitoki hivi, kinaumiza baada ya kula sana.
Ah, ah, hapana. Ah, ah. Hapana.
Ulishawahi bwana.
Nataka kuzuia. Ndio maana nakimbia kama kobe kila siku.
Vipi maisha ya Tanzania unayapenda?
Sana.
Nini ambacho unakifanya upende sana Tanzania?
Cha kwanza watu wakarimu na pia wapole. Ni tofauti sana.
Wakarimu na wapole. Tofauti na wapi?
Na kwetu Japani.
Japani mbona tunaambiwa pia watu ni wakarimu, kila mtu na time zake.
Kuna watu wanania wakarimu, lakini unajua sisi nani tuko busy sana. Hadi kama nani wanashindwa nani kupata muda wa kuongea.
Kuongea na watu.
Ndio.
Hebu niambie hivi Japani, nasikia kila mtu yupo kivyake, watu wako mbio mbio, yani ile hakuna marafiki sana nini nini hiyo, kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kwa sababu ya busy au labda kwa sababu ya aibu. Hata mimi ninasikia aibu.
Mnaona aibu sana.
Yani kama nani nikisikia kama labda nani nataka niongee na rafiki yangu ila nani na aibu kumpigia simu. Labda nani
Hadi kupiga simu unaona aibu?
mimi siwezi.
He?
Nasubiri tu nani
Wewe dada umerogwa?
mpaka rafiki yangu anipigie.
Ha?
Ndio.
Alalala, haya ni makubwa.
Lakini ni sio
Wewe unapiga simu si mtu muone unampigia. Sasa je, kuongea na mtu hivi?
naogopa kama nani kama nikimpigia simu labda nani
Utamdisturb.
nitamsumbua, labda nani inawezekana nani atakuwa busy.
Kwa hiyo hayo ndo maisha ya watu wa huko ya Japan.
Sio wote lakini
Kule ni ngumu sana kukaa maskani na watu kuongea nini, hiyo ni ngumu sana eh? Kwa kule Japan.
Ndiyo kidogo ngumu kama tukilinganisha na Tanzania.
Kwa hiyo huku wewe unafurahi, unakutana na watu, unapiga story nini. Na aibu siku hizi imekukata, mshipa wa aibu umekutoka.
Ndiyo, kwa sababu hata kama nani nikisubiri tu nani rafiki yangu anipigie simu, watanipigia.
Yes.
Kwa hiyo sihitaji kufikiria labda nimpigie nani nani.
Kuongea na watu hauoni aibu. Sasa hivi simuona hata hivi kidogo unaongea bila ya aibu. Bila ya aibu watu wanaongea. Hivi vijana wa Japani kule shughuli zao ni nini hasa sana sana zinazofanya wapate hela?
Shughuli Ehe.
Kazi zao ni zipi?
Ni asilimia kubwa wanaajiriwa na kampuni.
Wanaajiriwa na kampuni. Kampuni za kutengeneza vitu ama mpaka huo unasomea sana sana huo umesoma?
Za
Kwa wale ambao hawajasoma.
Hawajasoma. Hata hawajasoma wanaweza kupata kazi yoyote. Wanaajiriwa na kampuni.
Familia yenu kule Japani mpo wangapi?
Tuko wanne.
Kwa baba na mama mmezaliwa hivyo. Okay. Na ukilinganisha ni wengi sana au ni wachache sana hao?
Ni kawaida.
Kawaida. Okay.
Yani watoto wawili tu.
Japani hakuna limitation za watu kuzaa, unazaa uwezavyo.
Hamna limitation.
Na wewe una watoto wangapi?
Mimi sijapata mtoto bado.
Hujapata. Vipi mitaa ya Dar es Salaam ukizunguka zunguka unamtafuta mtoto?
Hapana, mpaka nipate mwenyewe.
Mwenyewe. Lakini mtu si ameshakwambia kwamba anataka mtoto na wewe? Yupo. Alikwambia mtu hivyo ama unaona aibu?
Hatari. Samahani ila nina mume. Nimeshaolewa.
Umeolewa?
Ndio.
Ambao unaishi naye hapa ni Mjapani?
Hapana.
Mjapani.
Sasa inakuwaje yeye yuko kule wewe uko huko? Sasa mnaishi vipi hivyo?
Maisha magumu.
Inakuwaje? Mwambie aje sasa huku. Masela wakishasikia hivyo, oya, njoo.
Naomba umuombe aje.
Masela wakiona hii rangi, watu ni vurugu. Kinaona aibu, watu watapiga saundi, atatulia mwenyewe. Sasa wewe jishaue huko. Unazubazubaa hapo. Umemiss Japani?
Ah, namisi chakula cha Kijapani.
Chakula gani sana sana?
Chakula gani? Cha mbwabwa.
Ubwabwa.
Wa Japani kidogo tofauti.
Huku ubwabwa wake ukoje?
Ah, kama kuje na wengi wanachanganya na nani mafuta au sio?
Huku.
Na chumvi. Sisi hatutumii mafuta,
Nyinyi mnatumia nini?
maji tupu.
Maji tupu. Ah, okay.
Alafu tunakulaga samaki wabichi.
Lakini samaki wabichi?
Unajua sushi?
Hiyo sijui hiyo.
Ndio sushi ni ya nani, tunatumia samaki wabichi. Ni tunatengeneza nani tonge la wa nani mbwabwa kwanza, halafu juu yake unaweka samaki wabichi.
Ubwabwa. Ambao wametoka kwenye bahari
Moja kwa moja.
bila kupikwa.
Unakata tu safi. Uonje siku moja.
Eti nionje, nimelogwa. Nionje hiyo mambo. Ah, wewe tulia wewe.
Nimeleta siku moja.
Sasa wale samaki ambao walitoka kule baharini kule walilukaluka, sasa situngewapa tu nyinyi. Mkapiga tu.
Lakini tunaweza kupika.
Mnaweza kupika eh? Kwa hiyo chakula hiko sana sana ndio umekimisi hiko cha samaki wa beach.
Samaki wa? Ndio.
Nilikusikia NHK inarusha matangazo yake hapa kupitia TBC FM kila siku jioni hapa. Kwa hiyo kwenye kipindi cha Papaso pale kuna section kidogo ya NHK Swahili. Kwa hiyo mimi ninafanya kazi zangu hapa nikasikia Mjapani anapiga Kiswahili sana, ndo nikamtafuta bana, nikaambiwa huyo hapo Yuka, nikapewa na manamba Yuka, tukapanga mambo yetu, wiki mbili tatu zikapita, hatimaye leo amekuja hapa. Sisi tunashukuru sana hiyo kwa ujio wako hapa.
Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Nikaona kwenye Instagram yako, nafikiri JPM Magufuli alivyofariki, ukakata picha nyingi za magazeti tofauti tofauti. Ulikuwa na maana gani ukaposti hii? Yes.
Maana gani? Kwa sababu nani ni kashangaa ni magazeti yote ni yanaonyesha tu Magufuli.
Kwa nini uliweka?
Kwa ni ashangaa.
Huwa unasoma magazeti ya Tanzania? Na msiba wake huu nao ulikuuma baada ya kusikia watu wanalia huko rais yao amefariki?
Nakumbuka nani siku hiyo walienda nani uwanja, alafu wengi walikufa.
Uwanja huu hapo wa Uhuru walilia. Okay. Da, sawa sawa. Na vipi kuhusiana na mitandao ya kijamii? Unaifuatilia Instagram huko, stories za Tanzania unazifuatilia
Ndio.
kwenye mitandao ya kijamii? Ni story gani unazisikia huko kwenye mitandao ya kijamii?
Historia gani? Siku hizi?
Siku hizi watu wanasema nini huko kwenye ma Instagram, wanaposti nini?
Corona.
Ah, corona.
Chanjo.
Chanjo ya corona ndio imekuwa story kubwa hivi.
Mama Samia amepata.
Yamepata pia chanjo. Na wewe vipi, si utapata?
Natamani nipate hapa Tanzania.
Unatamani upate. Unajikinga vipi wewe na corona, Yuka?
Kila sehemu nikiingia nani navaa barakoa, halafu nabeba sanitizer.
Barakoa na nini? Ay, nimekuona pale umejipiga masanitizer nini. Safi sana wewe. Na barakoa yako kwambia kwanza, kwa sababu tunaongea tu salama hapa. Vua hizo mambo. Yes, tuzungumze mambo mengi sana. Yuka Masura au Kobe?
Matsura. Niite Kobe.
Uite Kobe. Bwana tunaye Kobe hapa. Sawa sawa. Ulishawahi kwenda kwenye vigodoro wewe?
Vigodoro?
Unajua vigodoro?
Si.
Hujawahi kusikia story hizo za ngoma za vigodoro? Wadada wakicheza cheza. Hujawahi kupita kwenye daladala ukaona watu wanacheza cheza ngoma?
Sipajui.
Unajua daladala? Ulishawahi kupanda daladala? Kutoka wapi kwenda wapi?
Nilipokuwa mwanafunzi wa chuo, kila siku.
Wa chuo. Okay. Sasa hivi Yuka unaishi wapi hapa Dar es Salaam?
Naishi Masaki.
Masaki. Kwa nani umepanga huko?
Ndio.
Au umenunua nyumba Yuka?
Siwezi kununua.
Mambo yako safi wewe.
Hapana, sio safi bado.
Nyumba Masaki. Unapajua Vingunguti?
Vingunguti nasikia ila sijawahi kufika.
Unapasikia. Unasikia story gani za Vingunguti huko?
Si sana, sijui sana.
Sasa mbona uendi sehemu nyingi unazisikia afu hutaki kwenda? Sehemu gani unapajua hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam. Manzese?
Manzese, alafu wageni wengi sana. Hivi nani ambaye amesambaza Manzese duniani? Mbona wageni wengi wakija lazima wapajue Manzese?
Kweli? Kweli?
Kwa nini umechagua kwenda Manzese kupajua?
Nisitajie.
Kwa nini ulienda Manzese?
Nilikuwa nafanya utafiti kipindi hicho.
Oha. Utafiti wa nini?
Utafiti wa vijana.
Aha, unaomba bwana ukitaka vijana nenda Manzese. Ukutane na masela huko.
Rafiki yangu alinipeleka.
Okay. Sawa sawa. Na huyu nakuona upo naye sana, mnatengeneza naye mikate. Huyu anaitwa nani huyu jamaa?
Anaitwa Yohana.
Anaitwa Yohana.
Anasikiliza sasa hivi.
Yohana anasikiliza. Naye yupo Masaki?
Ndio.
Au anakwenda na anatokea wapi yeye Yohana?
Hakai, anakuja ofisini. Anatokea ni Tanga.
Tanga. Yani hapa Dar es Salaam anaishi wapi?
Yani ndo huyu pia nani nimekuta barabarani.
Ukamwambia bana yeye achana na mambo ya barabarani, njoo ukae hapa. Tufanye kazi hapa. Joy Baker, si ndio? Sasa hivi sasa anakaa wapi? Mateo hayo hayo ya Masaki?
Hapana. Ni hapana, ni Msasani.
Msasani eh?
Kuna panaitwa nani Uswahilini.
Uswahilini, Mandazi kule.
Ndio.
Msasani nyuma kule.
Kumbe unapajua.
Ulishawahi kufika kule wewe?
Of course.
Kwenda kula samaki kule. Nimekukumbusha eh? Naye unamfundisha Kijapani wewe, na yeye pia anakusaidia kufundisha maneno mengine ya Kiswahili.
Sana.
Kijapani unamfundisha
Ndio, maneno ya kama kusalimia.
eh? Em, tufundishe Kijapani hapa kidogo.
Kusalimia.
Unasalimiaje Kijapani?
Okay, sawa. Konnichiwa.
Konnichiwa.
Maana mambo.
Konnichiwa ni mambo.
Ndio.
Okay, unajibu vipi hapa kama mambo super fresh unajibu vipi?
Ndio nikujibu pia konnichiwa.
Kwa hiyo unapiga konnichiwa, konnichiwa.
Ndio unarudia tena.
Konnichiwa.
Konnichiwa.
Na kama mambo yangu si mambo, yani si fresh, si poa, sijisikii fresh, nijibu vipi?
Si mambo. Genki nai desu ne.
Balaa.
Bala.
Kinki nai.
Genki nai.
Kinki nai.
Genki nai desu.
Kinki nai desu. Kinki nai desu. Konnichiwa.
Yeah.
Konnichiwa, konnichiwa.
Konnichiwa, Yeah.
Kinki nai desu. Yani mambo si fresh.
Lakini usiambie genki nai desu.
Umeshapiga hii. Kinki nai desu si vizuri sana. Unaogopa, unajiuliza mtu ana nini huyu, ana shida gani, si ndio?
Hata ukiuliza mambo utasema fresh.
Hata kama si poa. Wewe mwenyewe pia inakukuta hiyo.
Utasema tu fresh, bomba.
Hata kama mwenyewe unajua kabisa siko sawa, ila fresh.
Kwanza useme fresh.
Nipe neno jingine hapa nikakimbizie mtaani huko, maana ile gamsamida ya Kikorea nakimbiza sana ile. Sasa hiyo konnichiwa konnichiwa. Alafu sasa nipe jingine hivi nikavimbe.
Tuseme nini?
Aha.
Tuseme nini? Unataka kusema nini labda?
Niseme okay, mambo vipi? Unaitwa nani kwa mfano?
Unaitwa nani? Namae wa nan desu ka?
Mama yangu, hiyo ni ndefu sana hiyo. Hiyo sitaki hata kusikia tena hiyo. Unaishi wapi kwa mfano?
Doko ni sunde masu ka?
Maska hapo. Emrudia tena hiyo, naweza nikienda nayo hiyo kibishi.
Doko ni sunde masu ka?
Dokon Sunde Maska. Dokon Sunde Maska. Hiyo ndo unaishi wapi? Kwa hiyo Dokon Sunde Maska Masaki.
Yeah. Ndio.
Konnichiwa.
Doko ni sunde masu ka?
Oh, imeisha hiyo.
Darasa la Kijapani.
Inabidi unifundishe zaidi na zaidi hivyo.
Aya.
Unao marafiki wa kike Tanzania? Marafiki zako wanawake?
Sio sana.
Kwa nini?
Kwa nini? Nikiwa busy sana kwa kazi, siwezi kupata nafasi ya kumpata rafiki zangu.
Lakini unao kadhaa
Wa kutoka chuo.
kutoka chuo ambao ni wa Tanzania. Okay.
Lakini sijaona muda mwingi.
Wameolewa nini hao? Ukiwauliza
Wameolewa. Wana watoto.
wana watoto wana familia na Wachina wa Japani wenzako unao pia ambao wanaishi hapa ambao wamerudi huko?
Eh, eh. Mhm. Eh, ndio. Wapo wapo.
Wapo pia.
Mm.
Okay. Wewe unaenda kwenye shughuli za kijamii hapa, kwa mfano kwenye harusi, misiba, huo unaenda?
Mhm. Mhm. Za Tanzania? Ah, sijawahi.
Hujawahi.
Eh.
Kwa nini hauendi? Unajifanya una roho mbaya wewe, si ndio? Eh? Kwa nini?
Wa harusi nimewahi kwenda.
Harusi umeenda, ila msiba unaogopa.
Eh.
Harusi kwa sababu ya kufuata ubwabwa. Unajua kwenye msiba pia kuna ubwabwa, unafahamu?
Kweli? Ah, sikujua.
Inabidi ufanye hivyo mama. Mengi yanakupita. Okay, tunao Simba na Yanga hapa, tamaduni hizo za michezo. Unafuatilia michezo?
Ehe. Sio sana. Soka au sio?
Sio sana.
Soka.
Soka, yes.
Hapana.
Sio sana.
Eh.
Wewe unapenda mchezo gani?
Mchezo gani? Wa kuogelea?
Kuogelea.
Eh.
Unajua kuogelea wewe?
Eh.
Ulishawahi kwenda kuogelea?
Eh.
Kwenye bichi fulani hivi au kwenye yale mapuli yale ya nyumbani?
Eh. Mapuli. Mm.
Mkoa gani mwingine umeshawahi kwenda hapa Tanzania ukiacha mbali Dar es Salaam?
Mkoa gani?
Yes.
Moshi, Arusha, Tanga,
Moshi. Okay. Okay.
Kigoma,
Kigoma pia umeshaenda?
Mtwara, Lindi.
Okay. Mtwara ulikula panya? Bora umefurahi hivi.
Wanakula?
Eh?
Panya?
Ni wenzako pia wale.
Ah ah, mnachanganya na nani?
Eh.
Panya?
Tunachanganya na nani?
Ah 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 ah.
Na wewe.
Tunawaogopa.
Wewe unakula samaki mbichi.
Ah ah ah.
Sasa wewe na panya si wote wale wale.
Ah, ah, samaki wabichi na panya ni tofauti.
Wewe nawe ni wale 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 kama mama nawe ni kibaijuka anasema.
Ah. Ah, ah, ah. Wanakula panya?
Haujawahi kusikia hizo. Wapo baadhi ya watu wanakula hiyo panya.
Kweli? Wanachoma?
Ngoja utaletea watu hapa, watu wanasikiliza.
Eh,
Ukitoka tu nje hapa naambiwa onja panya hii.
eh. Hata naogopa.
Eti mpaka naogopa.
Unatisha.
Unajua mastaa wetu hapa nyumbani Tanzania, masuperstar, watu maarufu.
One kama Diamond,
Okay, mwingine ni nani?
Wema Sepetu.
Wema.
Eh.
Okay.
Uh-huh.
Wema Sepetu ni nani?
Wema Sepetu ni nani? Wa Miss Tanzania wa zamani.
Alikuwa Miss Tanzania zamani.
Eh, Juxi.
Mwingine nani unamjua? Juxi. Wow.
Nani mwingine?
Juxi namjua eh?
Eh, Vanessa Mdee?
Vanessa pia unafuatilia nyimbo zao hizo.
Eh, eh, ndio.
Okay.
Mm.
Umeshawahi kwenda kwenye tamasha lolote hivi hapa nyumbani zamani?
Zamani. Eh, zamani.
La Singeli?
La Singeli
Tamasha la muziki wa Singeli ama tamasha gani?
ni ya Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Mm.
Kilimanjaro.
Pia.
Ah, wasanii walifanya mambo yao.
Eh, eh, ndio.
Na wewe unacheza?
Eh, naweza.
Unaweza? Ngoma gani tuweke hapa ucheze sasa hivi?
Ngoma gani? Eh,
Mziki gani?
yoyote.
Yoyote?
Eh.
Ngoja tuone hapo mambo yako hapa wewe. Sasa kwa mfano wapo vijana ambao wanasikiliza, wapo tu mtaani wangependa kujiunga na bakery yako.
Eh.
Zipo nafasi hizo kwa sasa hivi?
Eh, eh, ndio.
Wanakupata vipi kwa mfano?
Kama vipi? Vipi?
Yaani watu wakutafute vipi? Waje wapi? Masaki sehemu gani? Ofisi iko wapi?
Ah.
Ama wakucheki tu kwenye ile Instagram yako ile Yuka Matsura.
Eh, eh, ndio.
Instagram inaitwaje ile bana Yuka?
Instagram
Uweze kusaidia vijana wa Tanzania hapa.
inaitwa Yuka Jackson.
Yuka Jackson.
Eh, Yuka Jackson Instagram yangu.
Yuka Jackson.
Eh,
Okay, ndio Instagram yako hiyo.
eh,
Okay. Watume DM kule, waseme mimi ni nani nani, naomba unisaidie hivi.
eh.
Utafundisha watu kupika mikate, si ndio?
Tajitahidi. Ehe.
Yuka Jackson kwenye Instagram yake huyo. Yes, Yuka Jackson. Na mimi pia vile unaweza kunifuata Khalid Ali Gangana. Okay, sawa sawa. Yuka Jackson, sisi tunashukuru sana. Najua lengo lako hilo kusaidia, lakini Mungu akubariki, baadaye uwe na bakery kubwa kubwa sana, uzalishe mamikate manini.
Mhm.
Huo mkate si utanipa mimi huo uliokuja nao nikaonje.
Eh, eh, ndio.
Yes, safi sana. Sawa, Joy, Yuka Kobe.
Hai.
Nipe tano Kobe.
Aya.
Nakubali. Safi.
Asante.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.